Ni mwendelezo wa operesheni ya usafishaji wa vyanzo vya maji mkoani Morogoro unaofanywa na Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Na leo ni zamu ya mto Morogoro, ambapo wakati zoezi hilo likiendelea katika moja ya madaraja ya mto huo tumekuta vijana wakiwa wamefanya makazi ya kudumu chini ya daraja hilo maarufu kama daraja la Mwere. Nia24 TV ikataka kujua kwa kina nini hasa kilichowakuta vijana hao hadi kuishi katika eneo hilo na zipi hatua ambazo zimechukuliwa na mamlaka husika. Hii ni Nia24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Jina naitwa Rashidi Yasini. Sababu kukaa hapa kutokana na mazingira yangu ya kukotakota maboksi na kwetu sisi kijijini kwetu Mlali. Kwa hiyo hapa mjini sina ndugu. Kwa hiyo nikaja kujistiri hapa chini ya daraja.
Na mpo kwa kipindi gani hapa wewe?
Kwa mimi hapa na miezi miwili, sijui wenzangu wa miezi mingapi siwezi kujua.
Na mko wangapi?
Tupo kama 8 hivi.
Na wote mnafanya shughuli moja?
Tofauti tofauti. Wengine wanakota maboksi, wengine makopo wanakota.
Naitwa Ramadhani Ali. Naishi mazingira haya kutokana na mazingira tulokulia, na hii ni changamoto tu ya maisha ambayo tulopitia, na kutokana na mazingira ambayo tunaishi sina budi kuongea mengi sana kutokana na hizi ni changamoto tu za maisha.
Ni kwa kipindi gani uko hapa?
Ni kipindi cha siku nyingi tu.
Mnajishughulisha na kazi gani hasa hapa mjini?
Kwa mimi hapa shughuli zangu nyingi ni kuosha magari.
Magari unaoshea wapi?
Naoshea mjini hapo Runa.
Haya, sasa mmepewa elimu ya kutunza mazingira. Sasa nyie mnaoishi maeneo haya, mtaenda sasa kulitekeleza vipi suala la utunzaji wa mazingira sasa kwenye kando ya vyanzo vya maji?
Taonyesha changamoto ambazo si wenyewe imekuwepo kama elimu ambayo tumeipata, ambapo muda mrefu tulikuwa na mawazo, hatuna mawazo hapo.
Kwa mtaenda kufanya nini sasa? Elimu mmeipata ya kutunza mazingira, mtaenda kufanya nini?
Tutajishughulisha na shughuli zetu kama kawaida na tutajali usafi kama tulivyoelimishwa.
Kwa jina anaitwa Martin Daudi Kasambala, ni meneja wa idara ya rasilimali za maji, Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Leo tarehe 27 mwezi wa 4 2023, Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu tunafanya operation ya usafi wa mto Morogoro, ambao ni moja ya kazi yetu, ni operation endelevu, kwa maana tunashukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa na kipindi kirefu cha ukosefu wa mvua, mito yetu ilikuwa haina maji. Sasa hivi tumepata mvua za kutosha, maji yameongezeka katika mito, na kwa sababu kulikuwa na shughuli za kibinadamu, watu wanafanya shughuli nyingi za kibinadamu, kunakuwa na uchafu, takataka nyingi wanatupa mtoni. Kwa hiyo maji yalipoongezeka, maji haya yanateremka na takataka nyingi. Kushirikiana na wadau mbalimbali, na kama unavyoona tuna vikundi vya hamasa. Tumeshirikiana leo kupita mto Morogoro kuhakikisha kwamba tunatoa chafu zote na taka zote ambazo zinaweza kuleta madhara. Moja, zinaweza kuziba njia ya mtiririko wa maji kwa maana ya kuziba madaraja na kuleta maafa. Lakini mbili, inaleta athari katika afya ya binadamu ambao wanaishi wanatumia maji haya. Lakini yote haya ni jitihada ambayo tunaelimisha jamii kwa nia ya dhati kabisa kwamba kila mwananchi alipo, popote ulipo, hakikisha unatunza mazingira, unahakikisha kwamba mito yetu haichafuliwi, kwa sababu zoezi hili, operation hii tumelazimika kufanya kwa sababu watu wamechafua, watu wameharibu mazingira, watu wametupa taka kwenye mito. Sasa maji yakiteremka kama haya yanateremsha zile taka, matokeo yake yataziba madaraja, lakini yataleta athari ya magonjwa. Sasa hivi mnajua kuna mlipuko wa magonjwa la kipindupindu.
Sasa madhara yake ni kwamba takataka hizi, maana yake kuna taka chafu, lakini kuna vinyesi, kuna aina nyingi za takataka. Sasa haya maji haya yanatumiwa na wananchi. Matokeo yake ni kwamba kutatokea na migonjwa ya milipuko. Ndio maana Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu tumeamua kwa dhati kufanya operesheni hii kusafisha mito yetu. Tumeanzia na mto Morogoro, lakini tutafanya kwa mito mingine yote kuhakikisha kwamba tunaondoa zile taka ngumu, tunaondoa uchafu wote ambao uko ndani ya mito yetu, ili mito yetu ibaki salama, maji yatiririke salama kwenda kwenye mabwawa na baharini, ili watumiaji wetu wawe salama pia. Kama unavyoona kwamba nilivyoanza kutangulia kusema hapo mwanzoni kwamba jamii wanauelewa tofauti. Mmojawapo ni kama hawa ambao tumewakuta hapa, wamefanya ni makazi yao, ni vijana ambao wamefanya makazi yao katika maeneo haya. Lakini lengo ambalo tunalofanya sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu, tunawapa elimu. Tunawapa elimu, lakini mwisho wa siku wakishahamasika tunawatafutia shughuli mbadala. Maana kukaa hapa maana yake hawana shughuli ya kufanya. Ndio maana wanakuta wanakaa hawana kazi ya kufanya, wanakaa huku, matokeo yake watavuta bangi, watajisaidia huku. Lakini kama tutawapa elimu wakaelewa na tukawatafutia shughuli mbadala ambao wanaweza wakaifanya, wakaingizia kipato, hawezi tena kuweko maeneo kama haya.
Kwa majina naitwa Joseph Florent, ni mwakilishi wa Mr. Sound na ni mhamasishaji wa Morogoro katika sekta yetu ya kutunza na kuhifadhi vyanzo vya maji, na leo tumeanza kufanya utekelezaji katika kutunza na kuhifadhi vyanzo vya maji. Pia rai yangu kwa wananchi wenzangu, kwa Wanatanzania, tutunze na kulinda vyanzo vya maji, maana bila maji hakuna maisha. Na pia tumeona wakati tunafanya usafi, pia napenda kutoa wito kwa watu ambao wapo karibu na vyanzo vya maji, ambao wao ndio watakuwa watu wa kwanza wa kuweza kutunza vyanzo vya maji. Maanake tumeona kuna watu wanafanya usafi then matakataka wanakuja wanatupa katika vyanzo vya maji, hiyo inakuwa haipendezi. Kwa hiyo tunaomba wao ndio wawe watu wa kwanza kabisa kwenye kutunza hivi, ili sekta zinazokuja zisipate shida sana kwenye utunzaji wa vyanzo vya maji.